Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, leo tumejaliwa kuitikia wito wa mzee wetu almaarufu Mzee Mikidadi hapa Buza Masjidi Rahmani, Buza kwa Mparange. Kubwa lililotufikisha hapa ni kuwa tumeitikia wito wake kuhudhuria katika dua. Dua hiyo ni kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha pili na cha nne ili wapate wepesi wa kuiendea mitihani yao kwa uwezo wa Allah. Na haya ni baadhi ya mawaidha na maoni kwa mashekh na baadhi ya wahusika katika wanafunzi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullah. Kwa majina naitwa Tamim Dunda, mwenyekiti idara ya elimu TAMSIYA mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuko hapa maeneo ya Buza katika dua maalum ya kuwaombea vijana wetu wa kidato cha pili na kidato cha nne juu ya maandalizi yao ya mtihani. Wao wamesoma vya kutosha sana, lakini kuna nafasi kubwa sana ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile jambo lao. Hiyo ndio sababu kuu ambayo imetuleta hapa. Kulikuwa na wahadhiri mbalimbali ambao wamewasilisha mada zao, lakini kwa upande wangu niligusia tu kipengele kidogo cha homa ya mtihani, sekeseke la mtihani, jakamoyo ya mtihani. Kwa maneno ya Kiingereza tunasema examination fever au examination action. Maana unaweza kusoma vya kutosha sana, lakini ukaja ukateswa na homa ya mtihani, wasiwasi wa mtihani. Kwa hiyo hichi ndio kipengele leo ambacho tumekigusa, tukaangalia madhara yake, tukaangalia symptoms zake na tukaangalia treatment zake ama tiba zake. Hichi ndio kipengele ambacho leo nilikigusa katika hafla hii ya kuwafanyia dua wanafunzi wa kidato cha pili na kidato cha nne.
Naam Sheikh, upi wito wako au usia wako kwa wanafunzi?
Mimi kama kiongozi wa TAMSIYA, kama mwalimu, jambo kubwa ambalo nawahusia kwa huu muda uliobaki kwa wanafunzi wa kidato cha pili, watulie, wasiwe na haraka wanapoingia kwenye mtihani wao, lakini wazingatie sana maelekezo, instructions za mtihani. Mtihani unataka kitu gani? Atulie angalau dakika kadhaa, asome kwanza mtihani unatakaje. Lakini hatua ya pili, akiingia kwenye chumba cha mtihani aangalie, baada ya kufanya vile ambavyo nimewafahamisha kuondokana na homa ya mtihani, ausome mtihani wote, aangalie maswali gani ni rahisi kwake, hizo questions, afanye maswali ambayo ni marahisi kwake. Lakini kitu kinachofuata sasa ndo aangalie maswali gani magumu, basi aende nayo yale kwa kadri muda unavyokwenda, lakini achunge sana muda wake, achunge sana muda wake. Muda ni kitu muhimu sana unapoingia kwenye chumba cha mtihani.
Una lipi la kuwaambia wazazi au walezi kwa kipindi hiki cha mitihani juu ya watoto wao?
Kama wazazi, jukumu lao kwa sasa ambalo wanatakiwa kufanya, moja, kuhakikisha wanawapa moyo vijana wao, lakini wanawapa muda wa kutosha. Zile TV shows, TV program zote wapige chini kwa huu muda. Kwa huu muda TV hazina nafasi, wapate muda wa kutosha wa kupumzika, lakini wawe wanawatia moyo. Hilo ndio jambo kubwa mzazi kwa sasa anaotakiwa kulifanya.
Naam Sheikh, swala hili unaweza kutuambia kuwa lina msisitizo wowote?
Tija kubwa sana kwa sababu kwa mujibu ya mafundisho ya dini yetu ya Uislamu na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani inatufundisha pale ambapo unapokuwa na jambo lolote lazima kutegemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mwenye kumtegemeza jambo lake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anatosha. Maana yake kwa yale anakusudia Allah atamfanyia wepesi na atamkunjulia.
Naam Sheikh, upi wito wako au usia wako kwa wanafunzi?
Inshallah, wito wangu mkubwa kwa vijana wetu wa Kiislamu wanaomaliza mitihani yao muda si mrefu, badala ya kumaliza mitihani basi warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao walikuwa wamesimama kusoma madrasa kwa ajili ya mitihani, basi mitihani imeisha, warudi madrasani, waende wakajifunze dini, kwa sababu dini ndiyo msingi mkubwa wa mafanikio hapa duniani na kesho yaumul akhira. Kwa hiyo waisome sana Qur'ani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, iqra'ul Qur'an, isomeni sana Qur'ani, hakika Qur'ani itakuja kuwaombea hapa duniani na kesho yaumul akhira, siku ya Kiyama.
Walillahi alhamdu. Na mabinti nao waliweza kutoa mtazamo wao japo kwa uchache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Asia Juma Saidi, natokea Buza Secondary, nipo form 4 kidato cha 4A. Dua hii kama dua ilivyoandaliwa inatusaidia sisi Waislamu kujua nini katika mtihani tufanye. Pia kupitia hii dua tunapata kurahisisha na mambo yetu. Mambo yetu yanakuwa yani yanarahisisha mambo yetu. Hii dua iliyofanyika pengine Allah anaweza akatufanyia wepesi kutokana na kumbukumbu zetu, labda kama kumbukumbu zetu zilikuwa sio nzuri, lakini kupitia hii dua Allah anaweza kufanya wepesi, tukawa tunakalili mambo kwa wepesi na tukawa tunafanya vizuri katika masuala yetu.
Hebu japo kwa kiasi tumsikilize Mzee Mikidadi, hatua zipi alianza nazo katika harakati zake juu ya vijana wa Kiislamu.
Mengi sana nimeyafanya kwa sababu nimewahi kufanya programu ya wanafunzi ambao walikuwa ni watoto wadogo kuanzia darasa la 3, la 4, la 7, leo ni wako chuoni.
Salamun qawlan min rabbir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Naomba nirekebishe, siitwi Teacher Dunda, mimi naitwa Mr.
Najivunia hilo. La pili, naweza nikajivunia kwa mwitikio wao kunikubali hao watoto.
Dunda. I'm not a teacher by the way. Look at your face. Naomba tusikilizane tafadhali.
Ninapokwenda mahala popote wanajua huyu mzee anachotuitia ni kweli, na wanakuja wanakiona.
Kwa heshima nimepewa dakika 20, lakini mimi naomba nitumie dakika 5 tu kwenye hizo 20.
Wengi sana nawaandalia mahafali, nawaita viongozi mbalimbali wa kidini, wa serikali, na wenyewe wanaliona hilo kuwa ni nawafanyia.
Kwa hiyo naomba nirudishe dakika 15 kwa sifanye mambo mengine. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mimi nishukuru uongozi wa msikiti kutoa ruhusa kufanya jambo kubwa, jambo adhimu kwenye wakati adhima.
Lakini hapa hapo wamewahi kunipa vyeti ambavyo hakunishukuru, wananipa zawadi mbalimbali na zenyewe nazishukuru kwa sababu ni mafanikio haya kuniona watoto wananipa zawadi kwa sababu wanaona ninayowafanyia.
Lakini jambo la pili, mimi nafikiri tushakutana.
Hayo mnajivunia kwa kuwa ninafanya kazi hizi.
Kwa hiyo leo hapa nikizungumza mengi nitakuwa na haribu.
Lakini hapa hapo najivunia taasisi zote hizi zinaniheshimu, na nikiwaiteni na wenyewe wananikubalia, wanaitikia na wananipa nafasi kubwa sana.
Niombe tu kitu kimoja, utulivu. Nitashare nanyi mambo mawili tu ambayo nitatumia dakika 5. Nilichukua maiki kutoka dakika 47, kwa hiyo nitauomba utulivu wenu ili nitumie dakika 5 tu ili 15 niweze kuilipa.
Taasisi zote kuanzia TAMSIYA, Islamic Education Panel, tukija hawa Wipazi, nikija mpaka viongozi wengine ambao wana mataasisi yao na wenyewe wananiheshimu.
Bismillah. Tutazungumza kipengele kinachoitwa examination fever.
Hiyo naweza nikajivunia.
Examination or examination action, ama homa ya mtihani, sekeseke la mtihani, yakamoyo la mtihani, wasiwasi wa mtihani, ndio jina lake.
Lakini najivunia jingine, Mwenyezi Mungu kunipa afya njema, amenipa nguvu ambayo ya kufanya kazi Allah yeye mwenyewe, najivunia hilo. Lakini namshukuru Allah kwa kuniwezesha kupata nafasi hizo ambazo nazizungumzia.
Sawa sawa. Muislamu nisikilize.
Mzee Mikidadi, unawaambia lipi au unawaambia nini jamii ya Waislamu kwa ujumla wake?
Kwa jamii naomba waweze kusaidiana na mimi katika kuhimiza watoto wetu, kwa sababu hawa wataondoka na wenyewe watabaki naanza na wengine upya.
La mtihani. Kabla hujafanya mtihani huwezi kujua. Hapo unachukulia kitu cha kawaida sana, sekeseke la mtihani, yakamoyo la mtihani, mtihani wa mtihani, examination fever, examination action. They have a lot of names, but ni kitu kimoja kikubwa sana.
Lakini hata hawa wanafunzi wenyewe na waombeni, wanapomaliza wanaingia vyuoni, wanapata kazi zao, wakumbuke, wanikumbuke kuwa huyu mzee anaandaa jambo fulani, tuweze kumsaidia kama alivyotufanyia sisi na wengine navyowafanyia, na wenyewe waweze kutoa sadaka zao kwa ajili ya wenzao.
Nisikilize, homa ya mtihani ni nini? Nitakutajia symptoms, alafu tutakuja tuje tuangalie tiba yake. Sawa sawa, sawa sawa. Tuje tuangalie sekeseke la mtihani ni nini.
Hilo na lenyewe na wahusieni hao.
Ni hali ambayo inampata mwanafunzi ambaye anajiandaa na mtihani wake, hali ambayo inapoteza utulivu, yaani concentration, inamfanya mtu awe na shaka, awe na hofu iliyopitiliza.
Lakini nawashukuru wakina mama katika kundi la wakina mama hapa kwenye msikiti, wanaweza kunisaidia saidia katika majambo mengine nikiwakimbilia na wenyewe wananisaidia. Lakini hata hapa hapo misikiti ambayo huwa naandaa dua hizi, na wenyewe huwa ni wako tayari kunisaidia katika mambo mengine, kwa sababu nafasi ya kufanyia, alafu kunipa vifaa fulani, kwa mfano kama maiki, kunipa hayo yote wananisaidia, na yenyewe na waombeni wengine ambao wanaweza, ila naomba kupata ukumbi ambao utaweza kunisaidia kwa ajili ya hao watoto.
Dalili zake ni zipi? Dalili za sekeseke la mtihani, za homa ya mtihani. Dalili ya kwanza kabisa, ambaye amepatwa na homa ya mtihani, dalili yake ya kwanza, mikono yake inatingishika sana, anakuwa na vibrate. Sawa sawa. Dalili ya kwanza tumesema anakuwa anatetemeka. Dalili yake ya pili, anavuja jasho sana kwenye viganja vya mkono.
Msikiti hautoshi, naomba ukumbi waweze kunisaidia, lakini Wipers wamekwisha sema watanipa ukumbi kama nikihitaji kukaribisha vijana kama hao.
Hii kwa mwanaume, na kwa mwanamke inakuwa sehemu mbili, anavuja jasho kwenye viganja vya mkono plus anatokwa na jasho.
Naam, mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV, mpaka hapa hatuna la ziada kutoka katika maeneo haya ya Buza kwa Mparange. Ni mimi ndugu yako Suleiman Rinde. Maasalam.